Ndugu wanahabari na wananchi ambao mmenisindikiza, wengi wenu mnanisikia, mimi ndo kwa majina najulikana kama Dr. Matege, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, mkazi wa Maswa. Nimezaliwa na kuishi katika kijiji cha Ipililo, kata ya Ipililo, wilaya ya Maswa, jimbo la Maswa Mashariki. Nimekuja kwenu leo kutia nia ya kugombea kwa nafasi ya ubunge jimbo hili la Maswa Mashariki kwa sababu nimekaa na kujipima uwezo wa kuongoza ninao, nikiwa na sababu za kutosha kuu nne. Ya kwanza, ujasiri wa kupigania maslahi ya wananchi. Nina ushawishi, lakini pia nina uwezo wa kuunganisha wananchi wote kwa pamoja. Baada ya kujitafakari kwa kina, nimechukua hatua hii muhimu kwa sababu jimbo la Maswa Mashariki bado lipo kwenye changamoto nyingi kubwa karibia tano hivi ambazo zinahitaji mtu wa kariba yangu kuweza kuzitatua. Changamoto ya kwanza ni elimu. Moja ya changamoto inayoisumbua jimbo la Maswa Mashariki ni elimu. Nimejaribu kutembelea shule kadhaa, nimekutana na wanafunzi wa darasa la saba, bado tuna wanafunzi darasani ambao hawajui kusoma na kuandika. Kusema ukweli, hii ni aibu kubwa sana katika jimbo letu. Dunia ya leo bado tuna watu ambao wanamaliza mpaka darasa la saba bado hawajui kusoma na kuandika. Mimi Dr. Matege nitafanya nini endapo mtanipa jimbo hili? Moja, nitawezesha walimu waliopo kuboresha maslahi yao ili watumie muda mwingi kufundisha badala ya kutumia muda mwingi kuzalisha mashambani. Nitanunua vitabu rejea kwa ajili ya wanafunzi, kuwajengea wepesi wanafunzi kujisomea kwa kutumia hela ya jimbo inayoletwa kwa ajili ya maendeleo ya jimbo. Nitasaidia watoto watano kila kijiji kusoma chuo. Tutawasaidia kutafuta vyuo na kozi za kusomea ambazo ziko sokoni kwa sasa. Nitatafuta msaidizi ambaye nitamlipa kutoka kwenye ofisi ya jimbo ambaye atafanya kazi hizi za watoto. Lakini kitu cha pili ambacho nataka nikifanyie kazi katika jimbo hili ni afya. Ndugu wananchi, huduma za afya kwenye jimbo letu bado zinahitaji kutatuliwa. Tuna vituo vingi vya afya kwenye jimbo letu karibia vitatu na zahanati nyingi karibia 80. Tukisema kituo cha afya tunamaanisha hospitali yenye uwezo wa kufanya upasuaji na kutoa huduma za upasuaji. Pamoja na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wa nchi kujenga miundombinu, ametujengea hospitali nyingi. Tatizo ambalo tunalo sasa ni upungufu wa watumishi. Mimi mbunge wenu nitahakikisha nimeleta watumishi kwenye idara ya afya. Mimi Dr. Matege nitafanya nini katika hili kuhakikisha huduma bora kwa wananchi? Moja, katika jimbo letu tuna wanafunzi kutoka chuo chetu cha udaktari ambako kiko hapa wilayani Maswa. Nitawatumia wanafunzi hawa wa chuo kwa wale wanaomaliza kila mwaka kutusaidia kutoa huduma kwa mwaka mmoja ambao na yeye atakuwa anatafuta uzoefu na wakati huo tutakuwa tunamlipa. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepunguza uhaba wa wafanyakazi idara ya afya, ambapo itasaidia wananchi kupata huduma bora. Lakini pia tutaongeza upatikanaji wa madawa mahospitalini na vifaa wezeshi kwa ajili ya kutoa huduma. Lakini pia tutafanya operation za uzazi wamama ambao wameshindwa kujifungua kwenye vituo vyetu vya afya kama kituo cha afya Ipililo. Lakini pia tunaelekea kutoa matibabu bure kwa wananchi wote. Tunaandaa utaratibu ambao wananchi watapata matibabu bila kulipia.
ambayo serikali ya Mama Samia inasema wananchi wote watapata bima ya afya. Lakini hata hivyo, kwa wamama wajawazito ambao wanakaribia kujifungua, tutaweka utaratibu, tutaajiri mfanyakazi mmoja kila kijiji ambaye namba zake zitakuwa wazi na kila familia itakuwa na namba hizo. Endapo atapatikana mama anataka kujifungua, watapiga simu kwa mfanyakazi huyu na mfanyakazi huyu atafanya utaratibu wa kumchukua mama anayetaka kujifungua na kumwaisha sehemu ya kutolea huduma. Lakini changamoto ya tatu ambayo nataka niifanyie kazi ni barabara. Ndugu wananchi, nitanunua greda ambalo litakaa jimboni na litafanya kazi mwaka mzima wa kutengeneza barabara zetu. Nitahakikisha barabara zote zinapitika, sehemu ambazo hazina madaraja nitajenga. Nitahakikisha barabara zetu zote zinapitika wakati wote na si kusubiri wakati wa uchaguzi tu ndo barabara zinaanza kutengenezwa. Changamoto ya nne ni maji. Kwa muda mrefu sasa tumekuwa na udumavu wa huduma za maji katika jimbo hili. Endapo mtanichagua mimi, nitahakikisha nimeleta maji kutoka Ziwa Victoria ambayo yatatusaidia kutumia kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini wakati huo huo maji hayo tutatumia kwa ajili ya umwagiliaji. Hivyo basi, endapo tutafanikiwa kuleta maji jimbo letu, tutaweza kufanya kilimo zaidi ya mara moja kwa mwaka, kwa sababu hatutategemea mvua ya Mwenyezi Mungu. Ndugu wananchi, la mwisho kabisa, ahadi yangu ya mwisho ni nitafuta umaskini katika jimbo hili. Katika jimbo la Maswa Mashariki, kama nitafanikiwa kuwa mbunge, nitafanya mambo yote niliyotangulia kuyaeleza hapo juu. Kama tutaweza kuyafanya hayo, ni dhahiri kuwa hatutakuwa na umaskini katika jimbo hili. Nikiwa na maanisha, endapo barabara zetu zitakuwa nzuri, njia zetu zinapitika, madaraja yapo, mazao yatasafirishwa, wagonjwa watakimbizwa hospitali haraka, matibabu yatakuwa bure, watu watakuwa na muda mwingi wa kufanya kazi kwa sababu afya zao zitakuwa zina bima. Endapo watoto watasoma, tutawawekea mazingira mazuri ya kusoma, watapata hela, wataajiriwa, watasaidia wazazi wao. Endapo tutaleta maji kutoka Ziwa Victoria, ni dhahiri kuwa tutapunguza umaskini kwa sababu kilimo chetu sasa hakitategemea tena mvua. Hivyo kilimo cha umwagiliaji tutalima kiangazi na masika, hatutategemea mvua tena. Najua tunayo ardhi ya kutosha yenye rutuba nzuri, hivyo tutapata mavuno mengi sana kwa wakati mmoja. Nimalizie kwa kusema kuwa ewe mwananchi, ewe mjumbe unayeenda kupiga kura, mvuvi hutumia chambo kukamata samaki. Hata hawa wanaokuletea pesa leo wakati huu, hiyo ni chambo na samaki ni wewe. Samaki hukimbilia chambo ya ndoano akihisi ni chakula kwa ajili ya tumbo lake, lakini hubadilika na kunasa maisha yake. Kumbe ile chambo imeshikilia hatima ya maisha yake. Leo mwananchi, jiulize, kuna watu wanazunguka hapa wanakupa shilingi 2000 uwape kula. Hivi kweli ni sahihi uangamize jimbo kwa miaka 5, watoto wakose vitabu, barabara zisipitike, huduma za afya mbovu, bei za mazao hazieleweki, kwa sababu tumepokea shilingi 5,000, kwa sababu tumepokea shilingi 20,000? Umalize hatima ya jimbo. Ndugu wananchi, hawa jamaa wanaojipitisha pitisha na kukupa hivyo vihela, unapaswa uwashikishe adabu.
Wakikuletea pesa wewe kula, lakini usiwachague, maana hawakutakii mema. Zaidi wanataka wakiupata huo ubunge wajilipe pesa zao walizotumia kugawa wakati wanaomba kula. Ndiyo maana jimbo linatelekezwa na wanarudi wakati wa uchaguzi. Chagua Dr. Matege, kiboko cha wahuni. Chagua Dr. Matege kwa maendeleo ya jimbo la Maswa. Kwa kauli moja na wasihi wananchi, wajumbe, kataa wahuni. Asanteni sana kwa kunisikiliza.